Waswahili siku zote wanasema lisemwalo basi lipo, na kama lisemwalo halipo basi hujiandaa na kuja mara moja. Neno siku zote likiwa linazungumzwa mara kwa mara na kutamkwa na watu takriban ya wengi zaidi, na huku wakilisema neno hilo hilo, basi huenda ikawa ni kweli. Kwa taarifa ambazo zipo chini ya kapeti, zile taarifa za ndani kabisa zikieleza kuhusiana na scout wa klabu ya Simba Mels Daldel ambaye kwa hivi sasa ameweza kuachana na klabu hiyo ya Simba baada ya kujiunga na klabu hiyo ya Simba, huku akiwa katika nafasi ya kuwa scout wa klabu hiyo. Lengo la kumsajili Simba ni kwenda kusaidia kufanya scout kwa wachezaji ambao watakaoenda kusajiliwa na klabu hiyo ya Simba, iwe timu ya vijana, iwe timu ya wakubwa senior team, ama iwe timu ya watoto. Wote hilo litakuwa ndani ya uwezo wake la kuweza kuwatafuta wachezaji ndani ya mataifa, ndani ya Afrika na nje ya Afrika kiujumla. Klabu ya Simba mpaka hivi sasa imekaa kimya kuja kuleta mtafaruku ama kuja kuleta mrejesho baada ya kuachana na scout wao Mels, huku zikielezwa kuhusiana na taarifa hiyo ya Mels Daldel kutokuonekana katika viunga vya klabu ya Simba. Na hata ukitazama usajili huu ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kukamilisha kwa baadhi ya sajili ambazo Simba wameweza kuzisajili msimu huu wa 2023 2024. Zipo taarifa zinazodai kuhusiana na Mels Daldel kutokuonekana katika viunga hivyo vya wana lunyasi wekundu wa Msimbazi. Zipo sababu zinazosemekana kuhusiana na kutokuonekana kwake katika klabu hiyo na kutokuonekana kufanya kazi kulingana na makubaliano walioweza kukubaliana na klabu hiyo ya Simba. Zipo taarifa kuhusiana na Mels Daldel kuachana na klabu hiyo ya Simba, kutokuwa na maelewano mazuri kati ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba. Zipo taarifa zinazoeleza kuhusiana na viongozi wa klabu hiyo ya Simba zinazosemekana kuhusiana kila kiongozi aliyekuwepo katika klabu hiyo ni mkubwa zaidi ya kwake. Kazi aliyoweza kusajiliwa kwa Mels Daldel ni kuja klabu ya Simba kufanya scout kwa wachezaji endapo yeye atakapowaona kwamba huyu anafaa, ndipo aje kuleta taarifa na uongozi wa Simba uje kuzifanyia kazi hizo taarifa. Inaelezwa kuhusiana kwa kupata mkataba na Mels Daldel katika klabu hiyo ya Simba, hajawahi kufanya kazi hata moja na hajawahi kuleta hata mchezaji mmoja ama kuleta taarifa yoyote ile kulingana na makubaliano ya kazi hiyo. Zipo taarifa kuhusiana na kwa baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba hawahitaji kabisa kuonana na Mels Daldel ambaye ni scout wa klabu hiyo ya Simba. Iliripotiwa kuhusiana na kutokuonekana kwa klabu ya Simba na huyo scout Mels Daldel na kuto kufanya kazi na klabu hiyo ya Simba. Inaelezwa kuhusiana na sababu ya yeye kutaka kuondoka ama kuondoka katika klabu hiyo ya Simba ni kuto kupata ushirikiano pamoja na viongozi wa Simba. Inaelezwa kuhusiana na kuondoka kwake kuhusiana na sababu ambazo yeye zilizomfanya kuachana na klabu hiyo ya Simba, kwa maana ya kwamba alishawahi kuleta taarifa ya kumhitaji mchezaji ambaye anakipiga klabu ya kule nchini Kongo. Yupo kiongozi mmoja akasikika na kusema kwamba huyo ni mchezaji wa kawaida na klabu ya Simba ya msimu unaofuata sio level kabisa ya kucheza mchezaji huyo.
Imeelezwa kuhusiana na yeye kufanya juhudi kubwa kwelikweli la kuleta majina ya wachezaji na kuleta CV za wachezaji, lakini uongozi wa klabu ya Simba haana uwezo kabisa wa kuweka sapoti ama kuleta ushirikiano kati ya Mels Daalder pamoja na viongozi wa Simba. Inaelezwa kuhusiana na viongozi wa Simba kwa hivi sasa, ndani kwa ndani hakuna maelewano hata kidogo, kila mmoja anazungumza la kwake. Robertinho Oliveira alisikika na kusema kwamba mnanichanganya, kila mmoja nimsikilize na kila mmoja nifanye vile ambavyo anavyotaka yeye. Msimu wa 2023-2024 klabu ya Simba baada ya kufunguliwa kwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo takriban ya michezo miwili, klabu ya Simba yote hiyo waliweza kupata matokeo. Mchezo wa kwanza Simba waliweza kucheza katika uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, magoli ambayo yakifungwa Simba ni magoli 4-2. Zilisikika na taarifa kuhusiana kwa kuanza kwa kupoteza clean sheet moja katika mchezo huo. Yupo kiongozi mmoja akisikika na kusema kwamba huyu kocha bado hajaipata first 11 kwenye kikosi hiko. Zipo taarifa zinazoeleza kuhusiana na upangwaji wa kikosi cha Simba mpaka hivi sasa bado ile rhythm inayohitajika kuwepo katika kikosi hiko cha Simba bado haijawa vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia. Mchezo wa pili Simba waliingia dimbani katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam wakimkaribisha Dodoma Jiji walima Zabibu, makao makuu ya taifa pendwa, taifa la Tanzania. Simba walipata matokeo ya mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji walima Zabibu kutoka pale mkoani Dodoma. Wapo viongozi wanaokubali na falsafa za Robertinho Oliveira na wapo viongozi wasikubali kabisa falsafa ya Robertinho Oliveira. Kwa muktadha huo, inaonekana Simba bado mambo hayajawa sawa kuelekea siku za huko usoni. Klabu ya Simba inatarajia kuingia dimbani Oktoba 20 katika klabu kombe la African Football League, na tarehe 16 Simba wataingia dimbani kucheza na Power Dynamo kutoka kule nchini Zambia, ambao mchezo huo unaenda kutoa taswira ya kufanya vizuri katika msimu huu. Kuna muda zilitoka taarifa kuhusiana na uongozi wa Simba kumpa takriban kocha mechi 3 ili aweze kupata matokeo ama kulionesha boli likitembea ama samba roketo likionekana katika wala nyunyasi hao. Lakini zilielezwa kuhusiana na kocha Robertinho Oliveira kupewa mechi 3, lakini mpaka hivi sasa bado yupo katika kikangoni kutaka kujua nini ambacho yeye anachokifanya katika klabu hiyo ya Simba. Zipo taarifa kuhusiana na kurudishwa kwa kocha msaidizi Juma Ramadhan Mgunda kwenye kikosi hiko cha Simba ili kuja kuongeza nguvu, kuja kutoa ushauri ama maoni kuelekea katika michuano mikubwa barani Afrika. Simba msimu huu target ambayo wao binafsi waliojiwekea ni kufika katika hatua ya nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini huku kwenye kombe la African Football League Simba wao wamepangwa na Al Ahly kutoka pale nchini Misri, na zipo taarifa kuhusiana na Simba wao kupangwa na Al Ahly zinaeleza ya kuwa kwamba Simba wamejiweza kujiweka sehemu nzuri na malengo ya kombe hilo ni kufika hatua ya nusu fainali. Waliokuwepo kule katika kombe hili la African Football League ni wote ni magiant. Hapa ni Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, TP Englebert Mazembe, Enyimba, bila kusahau wekundu wana Lunyasi. Simba wenyewe wapo hapo na huku wakiwa na matumaini ya kufanya vizuri kuelekea mchezo huo. Oktoba 20 ya mwezi wa 2023 mwaka ambapo Simba ataenda kuitupa Ya kwanza kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo mashindano hayo yataanza Oktoba 20 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tusubiri na tungoje tuone klabu ya Simba msimu huu yale ambayo waliokuwa wamejiwekea kipaumbele yatatimia, huku scout Mels Daalder kuachana na klabu hiyo ya Simba. Hii ni Sports Update, mimi naitwa Mpekuzi.com.